Hello rafiki mpendwa, na kualika sana katika neno la matumaini ya leo linalosema endelea kutembea. Usiendelee kukaa hapo hapo. Wengi wameanguka, wengi wameshindwa, wengi wamekosa vitu fulani baada ya kuendelea kuwa pale walipo. Usiridhike na maisha hayo, endelea kutembea. Endelea kutembea kama mahusiano yako yanaendelea kuwa yamedumaa, endelea kutembea. Pengine hatima yako iko mbele, usikubali kukaa hapo ulipo. Endelea kutembea. Endelea kutembea iwapo unaona ya kwamba mpaka sasa hujapata ajira, endelea kutembea. Endelea kutembea iwapo mambo yako ya kiroho hayako vizuri. Kwa sababu gani? Neno la matumaini linatupatia leo kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 17 na ule mstari kuanzia 11 hadi 16. Hapo kuna kisa kizuri, kisa cha wakoma 10. Wakoma hao walikuwa nje ya mji, walikuwa wametupwa, walikuwa wamefukuzwa, walikuwa mbali na huduma za afya, walikuwa mbali na huduma za mawasiliano, walikuwa mbali na huduma za jamii mbalimbali, huduma za elimu, huduma za matibabu. Walikuwa mbali, walikuwa mipakani mwa nchi ya Samaria na Galilaya, lakini hawakuwa mbali na upeo wa Yesu, hawakuwa mbali na upendo wa Mungu. Pengine walikuwa na familia, pengine walikuwa na wapendwa wao, pengine walikuwa na watoto, lakini walikuwa mbali nao, ila Yesu aliwatembelea. Walipokuwa wamemuona Yesu, Biblia inasema ya kwamba wakapaza sauti kwa pamoja, wakasema, Yesu, naomba utuhurumie. Ndipo Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa nini makuhani? Jambo la kwanza, makuhani walikuwa ndio waliowafukuza. Makuhani walikuwa ni kama madaktari ambao walikuwa na hatima yao. Kwa hiyo walivyoonekana wana ugonjwa, waliamua kufukuzwa, wakatolewa nje ya mji, wakatupwa mbali na jamii ili wasiwaambukize. Lakini la pili nalojifunza ni kwamba Yesu alitaka muujiza wao upatikane wakiwa wanaendelea kutembea. Haleluya! Endelea kutembea. Endelea kutoka hapo ulipo. Toka hapo ulipo, songa mbele. Endelea kusoma neno, endelea kuomba, endelea kutembea rafiki yangu. Walipokuwa wanatembea, naanza kupata picha, shetani akaanza kuwasumbua kwamba hapana, msiende mpaka muhakikishe ya kwamba mmepona. Kwa nini hajawawekea mikono? Kwa nini Yesu hajawaponya? Kwa nini hajawatamkia mema? Lakini wao waliendelea kushinda hilo jaribu, wakaendelea kutembea. Na wewe endelea kutembea. Walipokuwa wanatembea, Biblia inasema mmoja akaanza kuona mabadiliko. Na waza mmoja anaangalia mikono anasema, oh, naanza kuwa vizuri, naanza kuwa bora. Mwingine anapaza sauti, mikono yangu inakunjuka. Haleluya! Wanaanza kushangilia. Endelea kutembea, hatima yako iko ndani ya mchakato, muujiza wako uko ndani ya kutembea. Endelea kutembea. Ukitembea utafanikiwa, ukitembea utaona, ukitembea utahisi, ukitembea utasikia, kuliko kukaa hapo hapo ulipo. Ukiwa unaumwa, endelea kutia moyo, endelea kuwa na mtazamo chanya kwa Mungu wako kwamba ugonjwa ni kitu ambacho ni positive. Lazima ujue kwamba kuna kitu hakiko sawa. Endelea kwenda kwa daktari, endelea kutumia dozi na Mungu wako atakuponya. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba mwema, asante kwa rafiki ambaye ananisikiliza na kunitazama. Nimemtia moyo leo ya kwamba tuendelee kutembea. Wengi wameanguka na kushindwa kwa sababu hawakuwa na imani. Hebu tusaidie tuweze kuwa na imani ya kuamini neno lako, tuendelee kutembea. Kwa jina la Yesu, amen.